Na nyinyi mumeitwa as special delegates of today, tuje tusungumuze, na mkitoka hapa muwe kama wale wafuasi wa Yesu 12 ambao walieneza injili dunia mzima. Sisi kama wanaoka tulikuja pamoja kwa hiari yetu, kila mmoja akijua uwezo anao, nia anayo, njia anaiona, lakini tukitembea pamoja safari itakuwa nyepesi. Tumekuja hapa kwa nyinyi wote kuwaomba nyinyi muwe kama disciples wa Oka, muende huko nje kutafuta wafuasi wengi wa Oka, wawe wakitafuta wapiga kura na kueneza injili ya Oka. As we stand here today, tunajua changamoto tulio nayo katika nchi yetu, tunajua ugumu wananchi walio nao, na tunaelewa jawabu ambalo linaweza kupunguza hiyo shida ya wananchi. Tunataka uongozi bora, na uongozi bora wa nchi hii uko katika Oka. Tunataka uchumi bora, uchumi bora uko katika Oka.
Yes, uchumi bora.
Tunataka kuheshimu sheria na maamuzi ya mahakama, hiyo iko katika Oka. Tunataka urafiki na majirani zote na kuendesha biashara ya kujenga uchumi wetu, hiyo iko katika Oka. Tunataka kutetea mipaka ya nchi yetu, not an inch out, not an inch in, na hiyo yote iko katika Oka. Na tumesema juzi hiyo uamuzi katika mambo ya mpaka na Somalia, as a country we must stand together. There is no country that can cede its territory to any other country other than by war conquest. And there is no war conquest here.
Hakuna.
Tutalinda mipaka yetu, tutajenga uchumi wetu, lakini nyinyi watu wetu wa Mulembe na jamii zote za mkoa huu, ukarimu unaanzia wapi? Nyumbani. Lazima mmanye bandu befwe mbone khukhambana nekhukhasimana nekhukhaloma lulomo lulala, bandu balaendeleza khukhuyusilisya sanga noyusilisya mayi mustanda. Lazima khuambane khukendela alala, lazima khusimane. Na mkitoka hapa mjue sisi na hao wenzetu, ndugu yetu Gideon, ndugu yetu Kalonzo, ndugu yetu Musalia hapa, mimi na Jirongo, you must wake up and appreciate the fact that any one of these is as good as the other. That the strength of a team is not dependent on an individual. It is dependent on teamwork. It's dependent on working together. It's dependent on working together. And it's dependent on unity of purpose and direction leadership that we must have. Kwa hivyo mimi nawaambia ndugu zangu, mkiona hao wabunge wamekuja hapa, huyu Woria kutoka Garissa, mama kutoka Baringo, rafiki yangu kutoka Kitui Wambua, mama kutoka Machakos, they have not come here because they are tourists. They have come here because they love this country and they want to be part of the exciting movement called Oka that is going to change the fortunes of this country, that is going to change the fortunes of every individual in this country. Wakenya wamechoka kuambiwa mambo ya uongo na kuambia mambo ambayo haisaidii.
Tumechoka.
Mtu anakuja anawaambia mambo, anawatusi, mnampigia makofi, anaenda. Hiyo mambo sasa imekwisha. Either you respect us or you don't expect respect from us. Either we work together or we work in different ways, tutakutana kule mbele. Lakini la muhimu, Efwe ngenda ya mulembe bandu base khwaluwilile khurenyela bandu chikhu, khwaluwilile khuchila bandu iluchi, khwaluwilile khubwanila bandu kumulilo, khwaluwilile khufukila bandu, khwaluwilile khura khumesa. Oli becha ne babola bali ikhale nje efwe khulye mulayukha musinge bindu kanyalikhana. Kwa hivyo yale tutawaambia kama viongozi wenu, na tunaheshimu ile heshima mmetupa. You respect us, we